Mungu ameshuka amemtendea.
To kuom lamo ma jalamo Nyasaye olor motimo.
Nashukuru Mungu kwa sababu hakuna lolote ambalo tunaweza mpelekea gumu
Aduoko ne Nyasaye erokamano nikech onge mwasetero ne matek motame timo.
akashindwa kulitatua. Sisi kama binadamu tunaona kama ni ngumu,
Wan kaka dhano wanyalo kwano ka tek,
na kwa macho ya Mwenyezi Mungu ni jambo rahisi kabisa.
to kuom wang' Nyasaye to onge gima tek.
Obis, tutazidi kusimama na wewe kwa maombi, tutazidi kuita Mwenyezi Mungu
Obis wabiro bedo kwachung' kodi e lamo, wabiro bedo kwaluongo teko mar Nyasaye
ili Mungu azidi kuwa Mungu katika huo mtihani wako,
mondo Nyasaye obed Nyasaye kuom penjnigo, kuom kos mane ikawogo,
kwenye hiyo kosa ambayo ulichukua, na mwisho wa hiyo muda wote
kuom duto te
utaona kama Mungu kweli ni Mungu.
ibiro neno kaka Nyasaye en Nyasaye.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo naenda katika andiko la siku hii ya leo.
Wadhi e ndiko mar odiechieng' ma kawuono.
Nataka kuhimiza mwenzangu ambaye ananisikiza mahali hapa.
Adwa nanyisi in ma iwinjo odiechieng' ma kawuono.
Kuna kipindi ambao unaweza pitia hali ngumu.
Nitie diere minyalo kale hali matek.
Kuna mambo ambayo unaweza ona ya kwamba haya ni hawezekani.
Nitie weche minyalo kale mine ka koro ok nyalre.
Ukijitazama hata kwa maisha yako unaona ya kwamba kuna kitu fulani ambacho hata uliomba.
Kineno kit ngimani ineno moro kata kilamo.
Umeomba mpaka ukamwagia maji.
Ilamo miole nyaka ewi pi.
Ukaona hii haiwezekani.
Tineno ni koro ok nyalre.
Pengine Mungu anatenda,
Labda Nyasaye dhi timo.
lakini hii nayo
Kuom ma ineno ka koro iole nyaka e pi.
umefunikia maji. Nataka kukuhimiza kwamba chochote ambacho unaona ni kigumu kwa maisha yako, ita Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kitu kigumu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Adwa nanyisi niya, gimoro amora mineno ka tek e ngimani, luong mana Nyasaye. Nikech onge gima tek e mbele Nyasaye.
Chenye tunaona kama binadamu ya kwamba ni kigumu,
Gima waneno ka tek e ngimawa kaka dhano,
tukiendea Mwenyezi Mungu na kumuita kila mara,
to kwadhi e mbele Nyasaye to waluonge kila mara.
Mungu anaposhuka anashughulikia hilo jambo, kwa sababu hakuna chochote ambacho ni kigumu kwa Mwenyezi Mungu.
To kolor to lor to timo ne wachno. Nikech onge wach matek e mbele Nyasaye.
Yote ni rahisi.
Duto te nyalore.
Shida tu iko kwa sisi wenyewe binadamu.
Shida nitie mana kuomwa wan dhano.
Tunamuita vipi kulingana na hiyo shida ambayo uko nayo?
Waluonge nade kulingana kod shida ma in go?
Unamuita vipi kulingana na hiyo kitu ambacho kinakusumbua?
Waluonge nade kuom wach machandi?
Kwa hilo jambo ambalo umeona ni ngumu katika maisha yako, unaita Mungu kivipi?
Kuom wach miseneno ka tek e ngimani. Iluonge nade?
Haleluya.
Amen.
Leo sijui nataka nifundishe ama sijui nihubiri,
Kawuono akia ni ang' napuonj koso ang' nayal.
lakini jinsi Roho wa Mungu atakavyonipeleka.
En kaka Roho mar Nyasaye ang' ne
Tunataka kujifunza kwa mtu mmoja katika Biblia
ang' wasom kuom ng'ato achiel koa kuom Muma,
ambaye alikuwa na amefika mwisho katika hali ambayo alikuwa naye, aliona kama hawezi.
ng'ama nosechopo tung' kuom hali mane en go noneno ka gima ok onyal.
Akapiga magoti akaita Mungu, akaona mahali huko
Ogo chonge moneno koluongo Nyasaye kuma entie.
ile environment ambayo imemzunguka,
Alwora mare kuma entie.
hakika hangeweza kutoka pale,
Noneno adier ni ok onyal wuok kacha.
lakini Mungu alishuka akanena na yeye, akamuongelesha na akamtendea.
Lakini Nyasaye nolor mowuoyo kode, mowuoyo kode, motimone.
Hakika katika maisha yetu siku ya leo
Kuom ngima odiochieng' ma kawuono.
kuna mambo ambayo tunayafikia, tunaona ya kwamba tumefika mwisho.
Kuom weche mwasewuotho godo mwaneno ni koro ochopo tung'.
Kuna vitu ambavyo tunaweza tena tuseme hii haiwezekani.
Nitie moko mwaneno ni koro ok nyalre.
Kuna mahali unaweza fika ukasema hili nimemwachia Mungu.
Nitie moko ma kowachopo to koro wacho ni owene Nyasaye.
Sasa siku hii ya leo acha nikupee historia moja kwa Biblia
Kuom odiochieng' ma kawuono amiyi historia matin moa kuom Muma
ambayo itakupa imani yako ikaweza kuinuka, ya kwamba kumbe kile kitu ambacho niliona kwamba hakiwezekani,
manyalo miyo chunyi yie mondo oting're. Omiyo gik mananeno ni ok nyalre,
ninapopelekea Mwenyezi Mungu na nimuite,
kitero ne Jehova tiluongo nyinge, Ruoth ang' ne lor to ang' ne tim.
Mungu atashuka na atatenda. Nataka mwenye anaweza kunisomea Biblia nifungulie Yeremia 33
Ng'ama ang' ne som Jeremia 33.
kuanzia hapo aya yake ya kwanza tu, pili na tatu.
33 kochakore kanyo.
Yeremia 33 verse 1.
Wacho kama: Ruoth Nyasaye ne ochako wuoyo gi Jeremia kane Jeremia pod otwe e laru mar od jorit. Nowachone kama: An Ruoth Nyasaye mane ochweyo piny, mi oloso kendo oguro motegno. Nyinga en Ruoth Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Huyo ni Mungu ananena na Yeremia.
Mano Nyasaye mowuoyo kod Jeremia.
Anamwambia kwamba Yeremia, mimi ndio Mungu niliyeumba huu ulimwengu.
Onyiso Jeremia ni an Nyasaye mane ochweyo pinyni.
Wakati Yeremia alikuwa katika kifungo,
Kwa wakati mane Jeremia ne nitie twech,
alikuwa amefungwa katikati ya Wanajeshi,
Notweye e dier jolweny.
mahali hangeweza hata kutoka kwa nguvu zake.
Kama nok onyal wuok kaachiel kod tekone.
Kwa nini neno la Mungu likakujia Yeremia kwa mara ya pili?
Kuom teko mar Nyasaye nobiro ne kuom Jeremia diriyo.
Neno linakuja kwa mara ya pili, inamaanisha kuna mara ya kwanza lilimkujia.
Nobiro ne mokwongo to ma mar ariyo kendo mobiro ne.
Inamaanisha kuna mahali lilimkujia kwa mara ya kwanza.
Omiyo nyiso ni nobiro ne mokwongo to ma mar ariyo.
So kabla hatujaendelea na hilo andiko,
Kapok waendelea kod ndikono,
nataka tujue maisha ya huyu Yeremia.
nyaka koro wang'e ngima mar Jeremia.
Ni nini kilifanyika? Ni nini kilifanyika ndiposa akafungwa?
Ang'o manotimore gimomiyo notweye?
Haleluya.
Amen.
Utanisomea katika Yeremia 32
Ibiro somo Jeremia 32
verse 26.
26.
Wacho kama. Eka Ruoth Nyasaye nowacho ne Jeremia niya, an Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto, onge gima nyalo tama timo.
Haleluya.
Haleluya.
Huyo ni Mungu ananena kwa Yeremia kwa mara ya kwanza.
Mano Nyasaye mawuoyo kuom Jeremia mokwongo.
Ile verse tumesoma amemkujia kwa mara ya pili.
Mwasomo cha en mobiro ne mar ariyo.
Hii sasa amemkujia kwa mara ya kwanza.
Koro biro ne mokwongo.
Ya kwamba yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kiumbe.
Nikech en Nyasaye mochweyo gimoro amora.
Kuna kitu chochote kigumu kwa Mwenyezi Mungu ambaye inamshinda kutenda?
Kuom gigo matek ma in ok inyal timo.
Huyo ni Mungu anauliza Yeremia kulingana na hali ambayo Yeremia alikuwa ndani.
Mano Nyasaye ma openjo Jeremia. Kulingana gi hali ma Jeremia ne nitie.
Mungu anamuuliza, kuna kitu kigumu ambacho mimi siwezi kutenda kwa binadamu?
Nyasaye penje, nitie gima tek mano ok anyal timo kuom dhano.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapoketi mahali uko pale, unapoangalia katika maisha yako, unaangalia kwa nyumba yako pale, unaangalia hata mahali umezaliwa kule nyumbani, unaona kama kuna mambo magumu.
Kibet kuma intie kanyo, king'iyo ngimani, king'iyo e odi, king'iyo kata dalau kuma onyuoli, tineno ka nitie weche matek.
Hata kama unaenda kwa waganga, hata kama unajua wenye hekima katika wenye huu ulimwengu, umetafuta kila mahali, unaona ya kwamba hili haliwezekani.
Kata kidhi ajuoke, kata kidhi kuom jorieko ming'eyo mo piny ka, ibiro manyo kamoro amora, ibiro yudo ka ok nyalre.
Lakini katika Biblia pale Mungu anatuuliza.
Lakini koa kuom Muma, Nyasaye penjowa.
Siku hii ya leo unaulizwa na Mungu ya kwamba kuna jambo katika maisha yako, kuna jambo katika familia yako, kuna jambo kwenye hiyo kazi yako ambayo ni ngumu, yenye Mungu hawezi kutenda.
Odiochieng' ma kawuono ni Nyasaye penji, nitie wach e ngimani kanyo. Nitie wach kata e dalau, nitie wach kata e tiji matek ma Nyasaye ok nyal timo.
Haleluya.
Amen.
Bado tunasoma historia ya Yeremia.
Pod wasomo historia mar Jeremia.
Tunaposoma katika 32 pale kutoka verse 1.
Wasomo 32 kacha kowuok e verse machiel.
Tunataka kujua kwa nini Yeremia alikuwa anamlilia Mungu.
Wadwa ng'eyo gimomiyo Nyasaye Jeremia ne ywak ne Nyasaye.
Tunataka kujua kwa nini Mungu anauliza Yeremia, kwa sababu gani unalia hivi?
Gimomiyo Nyasaye ne penjo Jeremia nang'o miyo iywak kama?
Ya kwamba kuna kitu kigumu ambacho mimi siwezi kutenda kama Mungu.
Ang'o matek manyalo koso timo kaka Nyasaye?
Amen.
Amen.
Owacho.
Verse 1. Ruoth Nyasaye nowuoyo gi Jeremia e higa mar 10 mar loch Zedekia ruodh Juda, ma bende ne higa mar 18 mar loch Nebukadnezar ruodh Babulon. E ndalono jolweny mag ruodh Babulon ne monjo Jerusalem. Kendo noyudo Jeremia janabi otwe e laru mar od ruoth.
Yes.
Ruoth Zedekia notweye kanyo nikech nosekoro wach niya, Ruoth Nyasaye osewacho ni obiro chiwo dala Jerusalem e lwet ruodh Babulon mi kaw, kendo ni ruoth Zedekia ok notony e lwet jo-Babulon, to ibiro make mi tere e nyim ruodh Babulon, mi enonene wang' gi wang', kendo nowuo kode dhok gi dhok.
Yes. Amen.
Notere Babulon, kendo nobed kuno nyaka chop otimne gima odwaro. To kata da ok oked gi jo-Babulon matek manade, to ok nolo. Ruoth Nyasaye ema owacho kamano.
Amen. Mungu alinena kupitia Yeremia
Nyasaye nowuoyo koa kuom Jeremia
kulingana na mfalme ambaye alikuwa kwa wakati huo, ya kwamba hata kama anaenda kwenye vita
kulingana kod ruoth mane nitie dierego. Omiyo kata odhi e lweny, ok obi nyalo, ok obi lo lweny.
hatawahi shinda, atashindwa kila mara.
Ibiro bedo koiloye ga lweny.
Huyo mfalme aliposikia hivyo, alichukua Yeremia akamfunga katikati ya wanajeshi wanavita, katikati ya wanajeshi ambapo hauwezi hata uwe na nguvu ya aina gani,
Ka ruodhno nowinjo kamano, nokawo Jeremia motwe e dier jolweny, motwe e dier jolweny, kama ok inyal wuok Ng'ado.
Hebu just imagine ya kwamba umechukuliwa mahali hapa, umeenda umewekwa katikati ya wanajeshi wa Kenya.
Par apara. Koro kawi ka. Oketi e dier jojeshi ma Kenya.
Ukiangalia huko kote mwisho ni security.
King'iyo kucho te tineno mana ka en mana arita.
Ukiangalia hakuna hata venye unaweza fikiria venye utatoka pale.
Onge kaka inyalo paro kaka inyalo wuok kata kanyo.
Lakini Yeremia alipiga magoti akaita Mwenyezi Mungu.
Jeremia nogo chonge moluongo Nyasaye.
Mahali alikuwa pale ilikuwa ni vigumu kwake venye anaweza kuponea.
Kama ne nitie kacha ne en kama tek mok onyal wuok.
Lakini Mungu akamkujia kwa mara nyingine.
To Nyasaye nobiro ne kuom odiochieng' mar ariyo mopenje wach moro.
Akamuuliza jambo ya kwamba kuna jambo gumu katika maisha ya binadamu ambalo unaweza leta mbele ya Mwenyezi Mungu likamshinda.
Nitie wach matek kuom ngima mar ng'ato minyalo kelo kuom e mbele Nyasaye matame.
Yeremia alikuwa amefungwa kwa ajili ya kutabiri neno ambalo Mungu alimshushia.
Jeremia notwe kuom wach manokoro mane Nyasaye olorone.
Siku hii ya leo kuna Wajeremia wengi katika hii kanisa ambao kuna mambo mengi ambayo inasumbua katika maisha yao.
Odiochieng' ma kawuono nitie Jeremia mang'eny e kanisa ka. Mantie weche mang'eny machando ngimagi.
Ukiangalia hata kwa boma mahali umezaliwa, ukiangalia hata mahali unaishi kwa sasa, ukiangalia hata ndani ya nafsi yako, kuna mambo ambayo umesema hii naye nimeachia Mungu kwa sababu ni magumu.
King'iyo kata kuma onyuoli e dalau, king'iyo kata kuma idake koro sani, king'iyo kata ei ngimani e chunyi, nitie weche moko ma koro iketo tiweyo ne Nyasaye nikech gitek.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaona haiwezekani.
Uneno ka gima ok nyalre.
Uko katikati ya wanajeshi,
Intie e dier jolweny,
ulinzi umekuzingira kila kona, hujui venye unaweza kuondoka pale.
kendo arita kwe oriti kamoro amora. Ikia kaka inyalo kalo kanyo.
Maadui wamekuzingira kila kona,
Ji oluori kama ng'eny kabisa, wasigu.
ugonjwa umekuzingira kila mahali, wewe mwenyewe uko pale katikati, hujui venye unaweza ponea kutoka mahali.
Kendo wasigu oluori kamoro amora. Kendo intie diere kacha. Kia kaka inyalo wuok kacha.
Kuna mambo magumu ambayo yanakuzingira.
Kuom weche matek moseluori, ipenjori kuom chunyi, e anyalo wuok nade ei wachni?
Unajiuliza katika moyo wako kwamba ni vipi naweza toka hapa. Mungu anashuka anasema ya kwamba kuna jambo gumu.
Nyasaye lor to wacho, openjo, nitie wach matek.
Hebu tafakari katika maisha yako, angalia katika moyo wako, kuna jambo gumu.
Penjri ane e ngimani. Ng'i ane e dhood chunyi. Nitie wach matek.
Hata huo mtihani ambao Odhisi anaongelelea, anaongelea akisema ni mgumu,
Kata penj modhi wuoye, owacho wuoyo kowacho ni tek.
Mungu naye anauliza siku hii ya leo, kuna jambo gumu katika verse 26 pale ya kwamba kuna jambo gumu ambalo unaweza leta kwa Mwenyezi Mungu ikamshinda kutenda.
To Nyasaye penjo odiochieng' ma kawuono, nitie wach matek. E vas mar 26, nitie wach matek minyalo kelo kuom Nyasaye motamo Nyasaye timo.
Mungu ametenda mambo makuu, yale mengine ambayo hata hatuwezi fikiria yanaweza tendeka.
Ruoth otimo madongo. Moko bende nwakia ka nyalo timore.
Mungu ametenda katika maisha ya watu wengi,
Moko Nyasaye otimo e ngima ji mang'eny.
mengine tumeona kwa macho yetu.
Moko bende wanene kuom wang'wa.
Kuna maboma ambayo hayakukua,
Mieche mane onge, nitie.
saizi yako. Kuna mtu ambaye hakukuwa na jina, leo hii ako na jina.
Nitie joma ne onge kata kod nying. Kawuono ni en kod nying.
Kuna mtu ambaye hakukuwa na afya, leo hii ako na nguvu, anaweza tembea.
Nitie joma ne onge kata gi ngima. Kawuono gin kod teko kendo giwuotho.
Je, kuna jambo ambalo Mungu hawezi tenda katika maisha yako siku hii ya leo, ambao unaona kwamba yote Mungu anakutendea, lakini hili nalo limeshindikana?
Nitie gima Nyasaye ok nyal timo e ngimani odiochieng' ma kawuono mineno ka Nyasaye timoni te, tineno ka ma koro ok timre.
Wacha ukaweza kuita Mungu siku ya leo, ita huyu Mungu kwa hilo jambo ambalo unaona ni ngumu, kwa hiyo kazi umeona imekataa, kwa hiyo ndoa ambayo umeona imekataa, kwa hayo masomo ambayo umeona imekataa, wacha ukaweza kumuita Mungu siku hii ya leo ili Mungu akaweza kukutendea.
We mondo iluong Jehova. We kawuono niluong Jehova. Kuom wach mineno ka tek, tich mineno kotamore, keny miseneno kotamore, somo mineno kotamore, we mondo iluong Jehova mondo Nyasaye mondo otimni.
Ndiposa anatuambia katika Yeremia pale 33 verse 2
Emomiyo wacho kuom Jeremia kacha 33 ariyo matindo.
anasema aje?
Owacho kama. Nowachone kama, an Ruoth Nyasaye ma ochweyo piny mi oloso kendo oguro motegno. Nyinga en Ruoth Nyasaye. In Jeremia, awacho niya, luonga to abiro dwoki, kendo ananyisi gik madongo kendo malich ma ok ing'eyo.
Yes.
An Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel, awacho ni ut jo-Jerusalem kod od ruoth Juda ibiro muki. Onge tiende wuok mondo utem muko pide mag lowo ma jo-Babulon osegolo mondo gidhi ka gimonjo dala. Nikech mano biro mana miyo dala pong' gi ringre ji ma abiro nego ka an gi mirima mager.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Ukisoma pale verse 3,
Kisomo vas mar 3 kacha,
Mungu anasema kwamba niite nikakuonyesha mambo magumu ambayo hata wewe mwenyewe hauwezi fikiria.
Nyasaye wacho niya, luonga mondo anyisi weche matek ma in bende ok inyal kata paro.
Haleluya.
Amina.
Niite kwa hicho jambo ambalo ni gumu, kwa masomo ambayo unaona ni Kwa hiyo maisha unaona ni magumu, kwa hiyo ndoa ambayo unaona ni ngumu, kwa hiyo kazi ambayo unaona ni ngumu, wacha ukaweza kuita Mungu siku hii ya leo, ili Mungu akashuke kwa hiyo kitu ambacho unaona ni jinsi alivyoshukia Yeremia, akamtoa katika kundi la wanajeshi, akamfungua pale.
Luonga kuom wach matek, Kuom somo mineno ka tek. Kuom ngima mineno ka tek. Kuom keny mineno ka tek. Kuom tich mineno ka tek. We mondo iluong Jehova odiochieng' ma kawuono. Mondo Nyasaye olor e wach mineno ka tek. Kaka nolor ne Jeremia. Kogole e kind jolweny. Koyawo ne kacha.
Nawe pia siku hii ya leo huyo Mungu bado yupo, anaweza kukutendea jinsi alivyotendea Yeremia.
In bende odiochieng' ma kawuono Nyasaye no nitie. Onyalo timoni kaka notimo ne Jeremia.
Sasa jukumu ni lako la kumuita.
Jukumu en mari mar luonge.
Amesema kwamba niite.
In owacho ni luonge.
Siku hii ya leo tuweze kumuita katika maisha yetu, tuite Mungu kwa familia, kwa maisha ya watoto wetu tumuite Mungu.
Owacho ni luonge. Ngimani onego oluong Nyasaye. Kuom nyithindi luong Nyasaye.
Kwa kama kuna watoto wengine, unaweza zaa mtoto anakuwa unamwona akiwa vizuri, inafika mahali unaona kama amekushinda,
Nikech nitie kuom nyithindo mamoko, inyalo nyuolo nyathi. Ineno kodongo kendo dongo maber. To kichopo kamoro ineno ka koro gima koro ingi.
huyu mtoto amenishinda.
Koro ineno koingi.
Chenye kimekushinda hicho,
Gimineno ka koro oloyino.
wacha ukaweza kuita Mungu, kwa sababu Mungu anatuhakikishia leo ya kwamba hakuna kitu kigumu ambacho utapeleka kwake ashindwe kutenda.
We koro mondo iluong Jehova. Nikech Nyasaye nyisowa kawuono, onge gima tek kuminyalo tero kuome mokos mokotimo.
Bwana asifiwe. Ni jambo gani ambalo ni gumu kwa maisha yako?
Amina. En wach mane matek e ngimani?
Ni kitu gani ambao umeona ni ngumu hata kwa kazi pale?
En wach mane miseneno ka tek e ngimani?
Katika maisha ya watoto wako unaona ni jambo gani ni ngumu?
E ngima nyithindi en ang'o matek mineno ni ok nyalre?
Umeona kama haliwezekani. Kuna wengine wanatafuta hata boma, wanaanza na inafika kwa njia inaisha hivi.
Nitie joma manyo nyaka dala. Gitemo to kochopo e diere to lal.
Kuna wengine wanatafuta hata watoto, anajaribu na inaharibika.
Jomoko manyo nyithindo. Gitemo to kethore.
Siku hii ya leo kuja kwa Mwenyezi Mungu, wacha ukaweza kuita huyu Mungu ashuke katika hilo jambo ambalo linakukosesha amani, linakukosesha usingizi.
Odiochieng' ma kawuono ni, we mondo iluong Nyasaye. Mondo Nyasaye olor e wachno. Ma dho chunyi kwe. Mamayi nyaka nindo.
Wacha ukaite Mungu leo hii akashuka akaweza kushughulikia, kwa sababu ametuambia yeye mwenyewe ya kwamba kuna jambo gumu, kuna jambo gumu ambalo lilipelekwa kwake likamshinda kutenda.
We mondo iluong Nyasaye odiochieng' ma kawuono. Olor mondo oshughulikie wachni. Nikech owacho en owuon. Onge wach matek. Onge wach matek mosetere mbelene motame timo.
Hilo lako siku hii ya leo ni rahisi kwa Mwenyezi Mungu.
Odiochieng' ma kawuono nikake mbele Nyasaye.
Wewe mwenyewe unajijua, unapokaa polepole unajijua.
In iwuon ing'eri. Kibet mos piny ing'eyo.
Ukiangalia familia yako unaijua, ukiangalia boma lenyu unajua, ukiangalia katika ndoa yako unaijua.
Kineno familia ni in bende ing'eyo. Kineno nyaka dalau ting'eyo. King'iyo nyaka kendi ting'eyo.
Kuna jambo ambalo ni gumu.
Nitie wach moro matek.
Siku ya leo wacha ukaweze kuita Mungu, wacha ukaweze kutafuta Mungu katika hilo jambo, Mungu akazidi kutenda, kwa sababu ametuhakikishia kwamba hakuna gumu ambalo lilipelekwa kwake likashindwa kutimiza.
Odiochieng' ma kawuono ni imi Nyasaye. We mondo imany Jehova. Kuom wachno, wach we Nyasaye mondo otini. Nikech owachonwa, onge matek moseter kuome
Hata kama Yeremia wako mahali hapa, umefungwa kwenye magonjwa, umefungwa kwenye dhambi, shida, umefungwa katika umaskini, hata ukijaribu hauwezi toka pale.
mokotimo. Kata Jeremia ne nitie ka, Jeremia mane motwe kuom tuoche, oketi e midhiero, oketi umaskini. Kata itemo nade ok iwuogi, itemo manyo tich ok nyalre,
Tafuta kazi haiwezekani, unajaribu kutafuta matibabu hauwezi pata.
itemo manyo chang to ok timre, tuoche osechami otieno kod okinyi, ionge kaachiel kod kwe e ngimani.
Kuna ugonjwa unakukula usiku na mchana, hauna amani katika maisha yako. Mungu anasema siku hii ya leo ya kwamba niiteni mimi.
Kawuono ni Nyasaye wacho, luonga awuon, luong Nyasaye odiochieng' ma kawuono, luonge bi kaka mondo olor e ngimani, mondo olor e wachnino mineno ka tek, we mondo shughulikia mondo nyinge oyud duong'.
Ita Mungu siku hii ya leo, ita Mungu mahali hapa, ili Mungu akashuke katika maisha yako. Mungu ashuke katika hilo jambo ambalo unaona ni gumu, akaweze kukushughulikia ili jina lake likatukuzwe. Haleluya!
Amina.
Ni wangapi wananisikia?
Jomage mawinja di adi?
Tusalimiane kwa hewa.
Wamosre kama.
Unapojiangalia mwenyewe unajijua.
Kinenori in eming'eri.
Mimi Mama Shallet naweza nikatembea na wewe,
Kaka an Mika anyalo wuotho mana kaka anyalo wuotho kodi kendo anyalo bet kodi, wanyalo go kodi story kendo wanyalo nyiero.
nakaa na wewe, tunapiga stori na wewe, tunacheka kabisa, lakini sikujui vizuri.
Akiai maber.
Saa zingine nje tu unacheka, lakini ndani kuna kitu inakukula.
Oko wanyalo nyiero to gi iye chunyi ting'eyo gima chandi.
Nje unaonyesha tu furaha ya macho ya nje,
Inyiso mana mor mantie oko, to ei chunyi ma iye to nitie gimoro momiyo pi wang'i chwer pile ka pile.
lakini ndani ya moyo wako kuna kitu ambayo inafanya machozi inatoka kila mara. Hata kama unacheka kwa nje na ndani unalia, wacha ukaweza kuita Mungu, kwa sababu Mungu ametuambia kwamba niiteni siku hii ya leo.
Kata kinyiero gi oko, to gi iye to iywak. We mondo iluong Jehova, nikech Nyasaye wacho, luong odiochieng' ma kawuono.
Ita Mungu siku hii ya leo.
Luong Nyasaye odiochieng' ma kawuono.
Ukiwa hapa utapiga magoti uite Mungu.
Ka in kanyo to go chongi tiluong Nyasaye.
Kwako nyumbani ita Mungu.
Ka intie nyaka e odi luong Nyasaye.
Ukiwa kwa barabara tembea ukiita Mungu.
Ka intie ndara luong mana Jehova.
Lile jambo ambalo umeona haliwezekani, umeona limeshindikana, babu yako alianza akashindwa,
Kuom wach mineno ni ok nyalre, mineno ni ok nyalre.
Magumu ambayo yamekushinda na kwake inawezekana.
Weche matek mosetami Kuom nyinge to nyalore.
Barikiwe tu kwa